Yaani mnapoimba nyimbo katika lugha yenu na ule uchezaji wa lugha zenu na zile sauti kama nyimbo za Kigogo, na Wagogo Mungu amewajalia sauti na ile zeze pananoga ati. Umeona? Yaani ni jambo zuri, inaitwa kutamadunisha. Contextualization. Kutamadunisha. Yaani inanoga sana. Yaani inaleta uzito si wa kawaida. Ndio maana unaona tumeanza kuimba hapa, unaona kwamba sasa watu wamezama hasa. Kwa hiyo mnapoimba nyimbo za kilugha hizo ni nzuri sana hata kucheza katika mazingira ya nyimbo za kilugha, ni kumtukuza Mungu katika mazingira yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimefurahishwa na uimbaji pia. Nimeona vijana wamenikumbusha enzi hizo miaka 90, enzi za New Life Band. New Life Band pale Mnazi Mmoja ile kwamba Yesu ni wangu uzima wa milele, yaani haikuwa mchezo. Sione nyimbo vijana wa change change, pastor akasema wanazigeuza geuza hivi wanapindua mambo, lakini ile nyimbo zilikuwa na nguvu yake ndani yake. Amen. Kwa tukiziimba zile nyimbo, hata mkitoka jangwani wakati ule mnaelekea Mbagala kwa miguu ni mbali, mnaimba nyimbo zile mambo yananoga. Heri ya wale waliookoka ambao Yesu amewachagua. Heri vijana waliookoka ambao Yesu amewachagua. Heri wazee waliookoka ambao Yesu amewachagua. Hizo nyimbo mnaimba hata kilomita 30 mnaondoka bila kujua tumeishaje. Upako huko juu. Amen. Kwa hiyo tunaporejea kwenye uimbaji ule inakuwa ni jambo la furaha. Amina. Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina ya Christmas. Semina ya Christmas leo ni siku yetu ya kwanza ya semina hii ya Christmas. Semina hii ya Christmas ujumbe wake ambao tunaanza leo Jumatano mpaka siku ya Jumapili, naelezea nguzo za kiroho. Nguzo, kichwa cha ujumbe kinasema nguzo za kiroho. Nguzo za kiroho. Nguzo za kiroho. Tunaposherehekea hii Christmas, na tumeiona Christmas, wako wengi waliotamani kuiona lakini hawakuweza kuiona, si tumeiona. Sasa tunapokuwa tuko ndani ya Christmas na tunapovuka kwenye Christmas tukituchumilia mwaka mpya, ni lazima tuingie kwa nguvu na kishindo kikubwa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lazima tuingie kwa nguvu na kishindo kikubwa katika mwaka mpya ambao tunauchuchumilia. Sasa ili tuweze kuwa na kishindo na nguvu mpya, ni lazima tuwe na nguzo za kiroho. Amen. Sasa tunaposoma katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura ile ya pili, na kuna maandiko mengi nitasoma, toba mtumishi mmoja atakuwa ananisomea hapa na mic atakuwa ananisomea pale. Tunaposoma ile sura ya pili na kuwekea msingi katika maandiko haya, Luka sura yake ya pili ule mstari wa kwanza hadi wa 20, na Mathayo ile sura yake ya pili ule mstari wa kwanza hadi wa 12. Kuna habari hapo ya kuzaliwa kwa Yesu. Nasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliyowalilia. Bwana Yesu na asifiwe. Tunasoma maandiko haya yanayoelezea kuzaliwa kwa Yesu. Najua habari ya sikukuu ya Christmas ni sikukuu ambayo kama unafuatilia vizuri imeanza kupigwa vita kali. Imepelekea hata baadhi ya Wakristo kuanza kuingia mashaka mashaka. Nimeona walimu wengi wa usiku kwenye mitandao wanajaribu kupotosha Christmas kwa nguvu kubwa. Na hata Pasaka waliwahi kuinuka siku za nyuma, mwalimu mmoja akapotosha Pasaka vibaya sana, nami sikuweza kuvumilia, ikabidi na mimi niingie kumjibu kama miaka 8 iliyopita. Sasa yule bwana mpaka leo hajawahi kurudia tena. Sasa kwa nini Christmas inapigwa vita? Na tunaposema leo ni sikukuu ya Christmas, Christmas imetokana na maneno mawili ya Kiingereza zamani, Christ na Mass. Christ kwa maana Kristo, Mass kwa maana ya ibada. Kunaposema Christmas au Christmas kwa maana ya ibada ya Kristo. Kwa leo tunaposema tunasherehekea sikukuu ya Christmas, maana yake tunasherehekea kwa kufanya ibada ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini adui amekuwa na wivu mkubwa. Unajua tarehe kama leo dunia nzima, hata ambao ni nchi si za Kristo, zinatangaza habari ya sikukuu. Sasa kuzimu inapata shida. Kuzimu inapata shida, na wale ambao ni wapinzani wa Injili wanasikia kupasuka, wananuna kutwa nzima. Maana kila sehemu inatangazwa habari ya Mwokozi. Hii Christmas ni nini? Kuzaliwa Yesu Kristo. Alizaliwa ilikuwaje? Mwokozi wa ulimwengu. Sasa hiyo inamkera adui. Lakini kwa mtu uliyeokoka unapaswa kusherehekea Christmas kweli kweli. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kwambia Yesu Kristo hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 ni uongo. Tuambia sawa, kama tarehe 25 hakuzaliwa, tuambie tarehe ngapi alizaliwa? Swali A, unasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Sawa, A, Yesu alizaliwa duniani hakuzaliwa, sema alizaliwa. B, tuambie tarehe ngapi? Wewe tunakataa kwetu, tuambie hakuzaliwa tarehe ngapi? Ah, mimi sijui. Ala, basi kaa kimya. Unaweza ukaona upinzani ambao upo ni wa kitoto sana. Kaambia sisi hatusherehekei tarehe, tunasherehekea tukio. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Tunasherehekea nini? Tukio, kwamba Mwokozi alizaliwa na mpaka leo yu hai milele na hata kidunia katika hali ya kawaida tunakuwa na birthday za kwetu, si ndio? Hivi mtu akishakufa kuna birthday tena? Hakuna. Sasa Yesu hai milele na milele. Tunaposherehekea Christmas ni sikukuu muhimu sana kwa Wakristo. Amen. Hapa tumesoma maandiko anasema itakuwa furaha kuu kwa watu wote. Nikaona mwandishi mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, akawa anapinga na yeye habari ya Christmas kwenye The Black. Yaani wamenuka watu wanasema ni Wakristo wanapinga Christmas na hoja za msingi hawana. Akasema Yesu hakuzaliwa mwezi wa 12 kwa sababu kama alizaliwa mwezi wa 12 basi Yesu alizaliwa hajatimia, alizaliwa akiwa njiti. Kwa nini? Maandiko yanasema mimba yake ni mwezi wa 6. Sasa ukihesabu mwezi wa 6 hadi wa 12 ni miezi mingapi jamani? 6, si ndio? Kwa sema Yesu alizaliwa kwa pungufu. Kwa hiyo kama ni mwezi wa 12 alizaliwa akiwa njiti Yesu. Na ametoa kitabu kabisa anafundisha mishipa shingo inamtoka. Kumbe anafundisha vitu vya uongo kabisa. Kwa sababu tunapoongelea mwezi wa 6, wewe hata mwenyewe umeshasikia hoja hii. Inapoongelewa mwezi wa 6 hapa sio Juni. Mbona Biblia iko wazi hapa? Uvivu wa kusoma tu. Mwezi unaoongelewa hapa mwezi wa 6, Malaika Gabriel akaenda kwa Mariamu, sio Juni. Alikuwa na maana gani? Sasa mwezi wa 6 Malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu lake Yusufu wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo ni Mariamu. Hata anaposema mwezi wa 6, sio mwezi wa 6 kwa maana nini ya Juni? Ni mwezi wa 6 wa nini? Biblia inajiweka wazi mbona? Kianzia moja pale mstari wa 21 kuna kitu anaeleza vizuri hapo. Anasema na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema, nao walitambua kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku Mke wa Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi 5. Akatawa miezi mingapi? 5. Twende mstari wa 26. Mwezi wa sita. Huu ni mwezi wa sita wa nini? Twende mstari wa 36 kwanza pale. Anasema tena, tazama jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Malaika yule aliyekwenda kwa Zakaria akampa habari ya kumzaa mtoto Yohana kupitia kwa mke wake Elizabeti. Malaika yule yule mimba ya Yohana Mbatizaji ilipotimiza miezi 6 kwenye tumbo la mamake Elizabeti, malaika yule yule akaenda kwa nani? Kwa Mariamu kumpa habari ya mwezi wa sita wa mimba ya Yohana ndani ya tumbo la mama yake, sio mwezi wa sita kwa maana ya Juni. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya kuzaliwa Yesu kwamba alizaliwa njia za timia si kweli. Kwa nini? Maandiko yanaeleza watu, tumesoma hapa kwamba siku za kuzaa kwake zikafanya nini? Zikatimia. Siku za kuzaa kwake zikafanya nini? Miezi mingapi? Miezi 9. Kwa Yesu alizaliwa akiwa ametimia. Kwa hiyo hoja hizi ni hoja ambazo zina mashiko, lakini hii yote ni katika vita ya kupiga Krismasi isiendelee. Walishachelewa, gari lishakamata moto, halisimama. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Yaani kuzimu inapata shida sana. Nimeona mpaka za Kiarabu wanaelezea Christmas na nini wanaongea. Nimeona mpaka ile miti ya Christmas imewekwa za Kiarabu, wengine wakaitia moto, serikali ikasema tunaiweka upya. Inawauma, inawauma. Lakini Christmas ni sikukuu muhimu. Maandiko yanasema ile mstari wa 10 tumesoma ile Luka sura ya pili anasema 11, anasema maana leo katika mji, kwanza mstari wa 10, malaika akawaambia msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha, sio furaha tu, ya furaha kuu. Na sio hilo, sio furaha tu, ya furaha kuu, yani furaha inayopita furaha zote. Amen. Wale wakasikiliza wachungaji, ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kienda anasema mstari wa 13, mara walikuwa pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, pambio yao ilikuwa inasema pambio yao, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Kwa hiyo wa kwanza kusherehekea Christmas walikuwa ni malaika na wachungaji waliokuwa na mifugo yao porini. Wanasherehekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Wanasifu, wanaimba, wanatukuza. Sasa wanaposema itakuwa furaha kuu kwa watu wote, kwa nini iwe furaha kuu? Ziko sababu kama nane. Kwa nini iwe furaha kuu kwa watu wote? Ziko sababu kama 8 9 hivi. Sababu ya kwanza, kwa nini iwe furaha kuu kwa watu wote? Ni upendo wa Mungu kwa watu. Yohana 3:16. Ni upendo wa Mungu kwa watu. Yohana 3:16, na ulikuwa ni mwanzo wa wokovu. Luka 19:10. Kwa nini iwe furaha kuu kwa watu wote? Kwa nini? Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Unajua mtu ambaye hajaokoka au Biblia hasomi hawezi elewa. Unajua baada ya anguko la Adam baba yetu na mama yetu Hawa kwenye bustani ya Eden, mwanadamu alipoteza sura ya Mungu akavaa sura ya Ibilisi. Toka kipindi kile akawa na mfarakano na Mungu, yaani kwa lugha vijana siku hizi nasema zikawa hazihivi mwanadamu na Mungu. Lakini wakati mtimilifu ulipofika, Bwana wa majeshi akamleta Yesu. Ukisoma Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini apate kuokolewa. Mungu anaandaa mazingira ya kurejesha mahusiano yaliyovunjika baina yake na mwanadamu kupitia kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine unaweza usielewe sana, lakini kwa mtu aliyepitia hata mazingira ya kifamilia haya, kuna wakati unakuta unavunjika mahusiano, mnakuwa na kama na uhasama fulani, hali inakuwa ni mbaya, mnawindana, yani hakuna raha. Lakini anapokuja mtu wakati kuwapatanisha, hiyo na furaha ikarejea na umoja, kuaminiana, shangwe, huwezi kusahau.
Rejesha mahusiano. Maandiko yanasema sisi sote tulikuwa ni kama kondoo aliyopotea, tulihesabiwa kama vile wanyama wa kuchinjwa, hatukuwa na tumaini, hatukuwa na mwelekeo, tulikuwa tunatembea na hati ya hukumu. Kama mtu ambaye anakuwa na hukumu mahakamani hayupo, anaambiwa popote akipatikana jela maisha, ila mahakamani hayupo. Anakotembea kama akiwa polini, anajua ana hati ya hukumu, muda wote ni wa kwenda jela tu. Na sisi tulikuwa ni hivyo, lakini alipokuja Yesu, malaika anasema itakuwa ni shangwe na furaha kuu kwa watu wote. Kwa nini? Mungu analeta mahusiano na mwanadamu kupitia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini furaha kuu kwa watu wote? Sababu ya pili ni nuru na matumaini. Nuru na matumaini. Dunia ilikuwa kwenye giza, tulikuwa kwenye giza, tulitembea kwenye giza, tukaenda kwenye giza, lakini Yesu alipokuja akaleta nuru mpya kwenye maisha, akaleta matumaini mapya. Ile Yohana 8:12. Wewe mwenyewe unajua maisha uliyopitia, giza ambalo lilikuwepo, kila mmoja anajua. Lakini Yesu alipokuja, amezaliwa, akaleta mwanga na nuru mpya katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru na matumaini yakuwepo. Unajua matumaini, sijui kama ushapitia mazingira kama hayo, kuna ile hali ya kupoteza matumaini kabisa. Yaani matumaini, yani kama mtu ambaye anakuwa amezama labda kwenye ziwa au baharini, chombo kimezama kabisa, haoni ng'ambo wala popote. Manake mtu huyo anakuogelea hawezi, anapoteza matumaini kabisa, anachokiona ni kifo tu, anahesabu sekunde aondoke. Lakini ghafla anapata kutoka katika hali hiyo, hawezi kusahau mtu aliyemwokoa na mauti. Sasa Yesu alipokuja akarejesha matumaini na kuleta nuru mpya kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo unajua Yesu sio wa kuchezea. Unajua kuchezea baada ya Yesu na wokovu na Yesu Kristo ni hatari kubwa. Ndio maana Petro alionya kwamba ni heri mtu asimjue Yesu kuliko amjue mchezee, ni hatari. Maana kazi iliyofanyika ni kubwa kwa kiwango ambacho unaweza usielewe sana kwa sababu ya mipaka ya binadamu, lakini ni kazi kubwa na nzito. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sababu nyingine kwa nini iwe furaha kuu kwa watu wote? Kwa nini? Nasema ushindi dhidi ya shetani na nguvu zake. Yohana wa kwanza 3:8. Ushindi. Kama na Biblia nisomee hapo Yohana wa kwanza 3:8. Ushindi dhidi ya shetani na nguvu zake. Marko 16, 17, 18 na Mathayo 16 ule mstari wa 18. Ushindi dhidi ya nguvu za shetani au dhidi ya shetani na nguvu zake. Ukisoma Yohana wa kwanza 3:8 inasema kwa maana Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Azivunje kwa nani? Kwa maisha ya waaminio. Azivunje kwa maisha ya waaminio. Na ndio maana tukisoma ile mstari wa Mathayo 16:18, Yesu anasema nitalijenga kanisa langu wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Yaani inuke mapepo yote, majina Dodoma nzima, wachawi wote wainuke kwako, hawawezi. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Unajua ni furaha kuu, na nasema iwe amani kwa watu walioaridhia. Yaani watu walioaridhia kumpokea Yesu inakuwa ni amani, na nguvu za shetani zilishindwa. Unajua kabla kuja Yesu, shetani aliwatesa watu, aliwachezea danadana kama atakavyo, aliwaumiza watu. Hata mwenyewe unajua kabla hujaokolewa kiwango gani shetani alikuchezea na alikuumiza. Unajua mimi mama alikuwa ananiambia nilipokuwa ni mdogo kwamba niwahi kupigwa uchawi, ikaleta shida kubwa, na akasema kidogo miguu nisingetembea, lakini kaja kupona kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo nikawa nakuwa naogopa wachawi. Lakini nilipokuja kuokolewa mwaka 90 nikamjua Yesu, sikuogopa wachawi tena wala nguvu yoyote ya giza. Watu watembea na mairizi, washinda kwa waganga, watumia hela nyingi kujilinda kwa nguvu za giza, lakini wewe uliyemwamini Yesu na sherehe Christmas leo unatembea bila wasiwasi mahala popote. Nguvu za giza zilivunjwa, zilishindwa. Siku moja mkanga amepeleka mtoto kliniki pale, sasa hivi mtoto mkubwa tuko shamaliza mpaka chuo. Hata akasema Ndio sio Dar es Salaam ni joto jingi, amekaa pale akawa amevua nguo kliniki pale, kabakia na kiwanja cha ndani anacheza na ruka ruka. Sasa kama Roda wewe, mbona mtoto yuko uchi hivi? Aza akasema nilikuwa joto, alikuwa analala, akamtoa nguo yake ya juu ili kidogo, akasema tuna maana hiyo. Tunamuona yuko kavu kavu mwili wake, yani hamna chochote. Sasa mna maana gani? Sema bwana, mjini hapo huwezi kumwacha mtoto hivi, hata kinga hana, hatari. Yaani alikuwa anamwambia kwamba hawamuoni kuwa na iliza wala chanjo, sasa hii ni hatari sana. Akaambia amemaanisha hilo, akasema wewe alichanjwa automatic na damu ya Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa unaposherehekea Christmas unajua ni ushindi mkubwa wa maisha yako. Amen. Nguvu za giza zilishindwa. Shetani akawa hana mamlaka tena juu ya watu. Ndio maana lazima usherehekee Christmas kwa shangwe na kutembea kifua mbele. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Si jambo la kawaida. Yesu anaambia nitalijenga kanisa langu. Anapoongelea kanisa maana yake watakao muamini. Anasema hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Yaani kanisa ni kama boya katikati ya bahari, mawimbi yatagonga, bahari itafanya vurugu zote, litasukasuka boya, bali kitulia boya liko pale pale, hazami mtu. Sasa na kanisa ni hivyo, Ibilisi anainua vita, uchawi, mashambulizi ya kila rangi. Akipumzika kanisa liko pale pale. Kwa nini Yesu alivunja kazi zake? Lazima sherekee Christmas. Amen. Tumtukuze Mwokozi. Sababu nyingine kwa nini Yesu anakuwa ni furaha kwa watu wote? Kwa nini au furaha kwa watu wote? Tumeandikiwa, tumerejeshewa sura na hali ya bustani ya Edeni kabla ya anguko. Tumerejeshewa sura na hali ya bustani ya Edeni kabla ya anguko. Wakorinto wa pili 5:17 na Kolosai 2:14. Nimeambia maandiko yanasema Mungu aliumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini baada ya ile anguko la Adam na Hawa, mwanadamu alipoteza sura na mfano wa Mungu, akavaa sura na mfano wa Ibilisi. Mahusiano na Mungu yakawa hayapo, akawa ni mali ya Ibilisi. Na toka siku hiyo, baada ya ile anguko, shetani alipata umiliki halali kisheria wa kumiliki mwanadamu, kumiliki Adam na Hawa na uzao wao milele. Alipata umiliki halali kisheria. Kwa sheria ya Mungu, yeye na dhambi ni mbali mbali, tena dhambi uko mbali na yeye. Shetani akapata umiliki halali kisheria. Kwa hiyo akawa anamtesa Adam na Hawa na uzao wake atakavyo yeye. Maana tayari wana ugomvi na Mungu wao, hawana mtetezi tena, hawana mwangalizi tena, hawana mwamuzi tena. Shetani anawachezea atakavyo. Lakini Yesu aliporudi, ndio tukisoma ile Wakorinto wa kwanza wa pili 5:17 inasema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama yote amekuwa mapya. Maana yake tunarejeshewa ile hali ya bustani ya Edeni kabla ya anguko. Mungu alikuwa na chat na Adam na Hawa. Habari ya Adamu vipi? Zatoka asubuhi. Mungu salama kabisa, hamna shida. Bustani ya Edeni anawatembelea. Lakini baada ya ile anguko Mungu alifunga milango. Lakini Yesu aliyekuja leo ni Christmas, akarejesha hali hiyo. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa nini iwe furaha kwa watu wote? Kwa nini iwe furaha kwa watu wote? Kwa nini? Utoaji wa Roho Mtakatifu. Yohana ile sura 14 mstari wa 26, Yohana 16 mstari wa 7 na Matendo 1:18, pia Matendo 2:1. Yesu ni furaha kwa watu wote kwa sababu Yesu alipokuja anamwambia Baba, ninaenda lakini Roho Mtakatifu simwachi. Huyu lazima niondoke naye, na nitakapoondoka, maandiko yanasema kabla Yesu hajatukuzwa Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Maandiko yanasema baada ya kutukuzwa akaachilia vipawa na karama, akaambia Roho Mtakatifu na waachia hawa, maana nishafanya kazi ya ukombozi. Huyu muhuni Ibilisi kama alivyo kana uhuni wake ataleta uhuni kuwasumbua, maana kwa nguvu zao za ugali na nyama wataweza, na waachia nguvu ya ziada Roho Mtakatifu atakayekaa katikati yao apambane kwa niaba yangu kwa ajili yao. Roho Mtakatifu kabla ya Yesu Alikuwa hakai na watu duniani, amekaa mbinguni, na manabii akina Isaya na akina Yeremia alikuwa anashuka kwa muda mdogo, baada ya kutabiri anaondoka tena, anabakia ni watupu wakavu kabisa, mpaka ashuke tena. Lakini Yesu alipokuja anasema huyo Roho sasa akae makao ya mbinguni kwa Baba, anakaa ndani yenu milele yote. Ndio maana Yesu alisema kuna wenye haki wengi walichungulia kuyaona haya kina Isaya kama nimejaa Roho Mtakatifu dakika 10, ndio namna hii nasikia raha na kwa lugha namna hii dakika 10, angana mimi nusu ingekuwaje tena masaa matatu wiki, si ndio kabisa, ingekuwa ni balaa. Anatamani kila akiwa akisoma andiko kwenye Yoeli, anakwamba Roho wa Mungu atashuka akae na watu milele. Isaya na kibla mimi natamani niwepo, Roho akae na mimi akayote, takuwaje raha tupu. Lakini wakati ukafika akaondoka. Kipindi chetu ndio hiki, Yesu akamleta Roho Mtakatifu. Ni furaha kuu kwa watu wote. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Amen. Anatuongoza na tuonya na tuelekeza. Kwa lazima ushangilie, si kawaida kwamba Christmas hii iwe ya tofauti. Amen. Kwa nini iwe furaha kuu kwa watu wote? Malaika anasema sababu nyingine, tumepewa hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Yohana 1:11-13,
1:11,
Galatia 3:29
Galatia 3:29.
na Efeso 2:11-15, pia Petro wa kwanza 2:9-10. Haya maandiko mawili haya maandiko nitaomba yasomwe, ila Efeso 2:11-15 na la Petro wa kwanza 2:9-10. Tumepewa hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Na ndio maana ziko dini zinapinga Mungu hakuzaa kuzaliwa, Mungu ana mwana, sio wana wa Mungu. Yaani wana wivu na uchungu mkubwa. Lakini maandiko yamesema Yesu alikuwa kwa walio wake, walio kwa kumpokea, bali watu waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisijue kama unaelewa hiyo. Sijui kama unaelewa hiyo. Sijui kama unaelewa hiyo kitu hiyo. Yaani hebu nisome andiko haya. Nisomee andiko kwanza hilo la kwanza, kuna Galatia 3:29, nisomee Galatia 3:29. Galatia 3:29.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Galatia 3 mstari wa 29.
Ehe, na mwingine aniandalie Efeso 2:11-15.
Kwa jina la Yesu.
Na mwingine Petro wa pili 2:9-10.
Biblia inasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Naona maneno hayo? Ehe, nisomee inayofuata.
Efeso sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 15. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili.
Sikia vizuri andiko hilo. Ili kutoka hapo sherekee Christmas kwa nguvu mara 100. Ulia andiko hilo. Na msikie vizuri andiko hilo.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa watahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 12, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Ehe. Ehe.
Mstari wa 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mstari wa 14, kwa maana yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha
Cha kati kilichotutenga.
hivyo cha kati kilichotutenga.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia andiko hili kwamba sisi ambao tulito wa mataifa hatukuwa na Mungu. Fikiri, piga mahesabu hapo. Hatukuwa na tumaini, hatukuwa na Mungu lolote, wala hatukuwa na Mungu duniani. Wewe fikiria mtu hana agano, hana Mungu, hana tumaini, yukoje mtu huyu? Ni mali ya Ibilisi 100%. Anamwendesha atakavyo. Lakini maandiko yanasema, lakini kupitia Yesu alipokuja kile kiambaza akakibomoa, akatuunganisha kuwa kitu kimoja mbele za Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Nisomee hiyo Petro wa pili, Petro wa kwanza 2:9-10.
Wa kwanza,
Petro wa kwanza 2:9-10.
waraka wa kwanza wa Petro 2:9-10.
9-10.
Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule,
Baada ya Yesu kumpokea tukawa naye, tunaambiwaje sasa? Kwa tunaambiwa hatuna Mungu, hatukuwa na Mungu, hatukuwa na tumaini, tulikuwa hatuna Mungu, ni watu wa kupotea tu. Lakini sasa tunasemaje?
bali ninyi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu.
Ehe.
Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Na asante sana. Anaeleza Petro vizuri zaidi akikazia pale kwamba nyinyi ambao mlikuwa mna Mungu hamna tumaini, lakini kupitia Kristo Yesu nyinyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, watu ya miliki ya Mungu. Haleluya. Kwa lazima, yani kama maandiko labda usomi sana huwezi elewa umuhimu wa Christmas, huwezi elewa. Lakini mtu aliyeokoka, Christmas ni mali yako, shangilia kwa nguvu zako zote. Ukikumbuka hapa, na anasema nyinyi ni ukuhani wa kifalme. Anapoongelea ukuhani wa kifalme hapa mliookoka, alikuwa na maana gani? Zamani kulikuwa na makuhani na kulikuwa na wafalme wako mara mbili, kulikuwa na kuhani, kulikuwa na mfalme. Lakini kwetu anasema kupitia Kristo sisi tumekuwa ni makuhani wa kifalme. Anapoongelea ufalme, maana mamlaka ya kumiliki na kutiisha. Kuhani hakuwa na mamlaka, alikuwa anahusika mambo ya madhabahuni tu ya kimungu, mambo ya kumiliki hakuwa nayo. Lakini kwa kanisa watu waliookoka, tunaomba baada ya Yesu kuja, sisi tumekuwa ni makuhani wa kifalme. Maana yake ni nini? Tunapokuwa kwenye huduma, tunashuhudia mitaani, tunaongea na watu, tukiwa kazini, tunaongea habari za Yesu. Sasa tunasimama kama makuhani, maana maandiko yamesema heri wapatanishi au watu ni wana wa Mungu, si ni makuhani tunaopatanisha watu ambao hawajaokoka na Mungu wao. Sasa tunapokuwa kwenye kazi hiyo, shetani akainuka mapepo, tunaingia kwenye ofisi ya pili kwa ndani yetu ya kifalme, tunakemea mapepo, nyamaza, toka na kuamuru, na cha ye chomoka, yanaondoka. Yaani Isaya alitamani kuona haya, mimi nabii tu, lakini mapepo siwezi kutoa, lakini nikichungulia na kuja Mwokozi Yesu, akija analipa kanisa mamlaka ya kikuhani na kifalme dabodabo, natamani mimi niwepo. Hakuona. Kwa lazima tusherehekee Christmas kwa nguvu. Amen. Unatembea mikoani mtaa Dodoma huko Nzuguni hapa na kudharau kitu wa kawaida kabisa. Lakini mapepo yakiinuka, unaingia ofisi ya kifalme. Unaamuru kwa mamlaka ya Kristo Yesu na mambo yanatokea. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kwa lazima sherehe Christmas na ni shangwe na ni furaha kuu kwa watu wote. Nikaenda sehemu, kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa mchawi hivi, anamuogopa ile eneo nimeenda kuhubiri. Sasa wanapita nyumbani, hana mtu anayemsalimia, na amekaa kivyake vyake kabisa, yani ni mpweke na watoto walimkimbia. Sasa nimekuta yeye alikuwa huko ndani maeneo ya Singida, alikuwa amechemsha karanga zake pale, kama kwenye kibuyu fulani kimekatwa, anakula zile karanga pale. Sasa akapita, hadi habari yako salama na nini? Sasa kaanza kupiga naye story kwa habari za Yesu. Sasa karibu karanga bwana, mimi kaanza kuchukua karanga na pasua moja na meza nakula. Mwambieni mwenyeji wenu hamjui huyo, mwambieni mgeni hamjui huyo. Karanga zile. Sasa nikamwambia, kwani vipi? Sema huyu ni mchawi, ni hatari, simuone hivi ni balaa. Kwa hiyo ukila karanga zake umekula mauti. Kama kumbe ni hilo tu. Habibi, ongeza karanga nyingine bwana. Nina mamlaka ya kifalme, anapita wapi? Anapita wapi? Baadaye akaja siku ya pili tumuombee kanisani pale. Kumuombea, moto ukawaka. Yule mama nakwambia ilikuwa ni shughuli mbichi. Kuja kuamka asubuhi akawa amevimba mwili wote kama aliyepigwa fimbo nyingi, akaenda kushtaki kama nimepigwa. Watu walionipiga sikuwaona, wamenipiga usiku. Baada ya ile maombi, si maliko alimpiga, si ilikuwaje? Kwa nini? Tuna mamlaka ya kifalme tunatembea nayo.
Yesu ametupa. Yaani hapo ulipo hapo una mamlaka nini ya kifalme dhidi ya nguvu za giza. Yesu akasema hakuna nyoka wala nge atakayethubutu, wote mtawakanyaga. Ni mamlaka ya ajabu ndugu hii. Yesu ametupa lazima katika Christmas. Anaposema itakuwa ni furaha kubwa watu wote, iko wazi. Amen. Sababu nyingine kwa nini iwe furaha, nimekwambia tumepewa hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Ni sio kama natambua hilo. Ni sio kama najua hilo. Yaani kuwa na hadhi ya kuwa mwana wa Mungu unaweza si kama unafahamu uzito wake. Unajua wakati mwingine huwa tunataka tuone kwa macho. Lakini kwa mfano kama leo ingekuja Nzuguni hapa, labda Samia akaweka mkutano hapa. Baada ya mkutano akasema, jamani, nimemchagua David kuanzia leo ni mwanangu huyu, nimemchagua kuanzia leo ni mwanangu huyu. Yaani akisha kwamba anahesabika huyu ni mtoto wa Ikulu. Wanafikiri baada ya Samia kuondoka David anabaki David yule yule. Na unafikiri utembeaji wake utabaki yule hapa Nzuguni? Tayari ni mwana wa mtawala. Kama ni ulinzi, ni chakula, ni namna anavyoishi vinabadilika. Ametawazwa kwa mwana wa nani? Wa mtawala. Sasa haya ni mambo ya kidunia. Sisi tumepewa hadhi kuitwa wana wa nani? Si jambo dogo, ni jambo zito. Na mimi David bin Mungu, yani watu wanawauma. Yesu alileta hii baada ya duniani, tukapewa hadhi ya kuwa wana Mungu, maana tulipoteza ule hali ya uwana kupitia baba yetu na mama yetu Adam pale bustani ya Edeni, lakini Yesu alipokuja akarejesha hii. Ndio maana tunasema baba yetu uliye mbinguni, kwani sisi ni watoto wake. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Ni jambo kubwa kuwa na hadhi ya kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kunapotembea kwa hilo jua mali ya baba yangu, hiyo mvua mali ya baba yangu, hiyo miti mali ya baba yangu. Babako nani? Babako amemiliki, baba yangu wa mbinguni, huu udongo mali ya baba yangu. Yaani mahindi mali ya baba yangu hii. Mbuzi ng'ombe mali ya baba yangu nawaona. Yaani umepewa hadhi ya kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Yaani wewe si wa kawaida kabisa. Kwa lazima usherehekee Christmas kwa nguvu zote. Yesu ameleta hii hadhi si ya kawaida. Ni hadhi ya hali ya juu mno. Ila sema tumeshindwa kuitumia na tunaona na chukulii kirahisi. Tunachukulia kirahisi rahisi tu, lakini ni habari kubwa sana hii. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Kwa nini furaha kwa watu wote? Jambo lingine, tunalindwa na nguvu za Mungu. Ile Petro wa kwanza 1:5 na Yohana 10:28. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tukishaokolewa hatulindwi na mizimu ya mababu wala kikabila wala nini wala hilizi wala matambiko. Tunalindwa na nguvu za nani? Hizo nguvu zilipia shilingi ngapi zikulinda? Hamna. Yesu alitupa marupurupu, tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Yaani unapokuwa unatembea kwenye mtaa Nzuguni hapa, uko mahali popote pale, wafikiria hata watoto wa kawaida wa marais au viongozi wa nchi, huwezi kumwona kirahisi. Hata kama mnasoma shule moja, huwezi kuwa naye kujenga urafiki naye unamkumbatia, haiwezekani. Ulinzi wake si wa kawaida. Hata anapolala unakuta ulinzi wa magari yanazunguka pale ulinzi. Mtoto wa rais amelala nyumba hii, ana ulinzi mkali, ni mtoto wa mtawala. Popote unapopita unapita wapi huku? Unakuja saizi hapa, yaani huwezi. Unajua na watu wanajua ile eneo ni hatari kwa muda huu kuna ulinzi mkali, maana kuna mtoto wa mfalme au mtoto wa kiongozi wa nchi yuko pale. Sasa sisi Yesu alipokuja, ambao ni Christmas, ni furaha na shangwe, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu. Ulinzi wa kimalaika unapokuwa umelala, atakuja mchawi anarukaruka mbele, acha huni, kuna mwana wa mfalme kalala hapa Jose. Akija sima nini matulia huko, acha huni, kuna mwana wa mfalme kalala hapa. Yaani unajigeuza unaamka, hata wasiwasi huna. Watu wakiamka, nimeona mkono mtu, nimekabwa. Nimeona mkono wa Bwana usiku, usingizi mororo. Tunalindwa na nguvu za Bwana. Sio kama unajua hiyo kitu uzito wake, sio kama unaelewa. Yaani tunalindwa na nguvu za nani? Kuna watu wanashinda kwa waganga na wachawi na mailio, tumia hela nyingi sana kutafuta ulinzi wa nguvu za giza, lakini wewe una Iko juu yako. Hii hadhi na uwezo alileta Yesu. Kwa lazima usherehekee Krismasi kwa nguvu zote. Amen. Tukikumbuka matendo haya makuu ambayo yamefanyika katika maisha yetu. Amina. Si jambo la kawaida. Niliwaambia siku moja nimeenda kuhubiri Tanga, Andeni kwa Msisi. Sasa kule nikakuta nilipokuwa nimefika kwa nyumba moja hivi ya mpendwa anaitwa Jafari. Alikuwa ni mwongofu mpya pale anaitwa Jafari. Sasa pale mbele kulikuwa na mahindi yamelimwa, mahindi kama arobaka ifiki. Madogo tu kidogo hivi lakini mazuri. Maana ile eneo lina rutuba sana. Sasa ikiwa inafika saa 4 hivi wanakuja mbuzi wanaanza kula yale mahindi. Siku ya kwanza pili mimi ikaniuma, ni mkulima ikaniuma ya mahindi, kwa nini mbuzi wanakula? Kaambia Jafari, hawa wanaokula mahindi mbuzi ni wa mwenye mbuzi, hawa ni wa mwenye mahindi. Mwenye sema hamna. Kuna mwenye nao mbuzi, jamaa mwenye jeuri sana huyo. Sasa mimi siku hiyo, siku ya tatu walipokuja sikuvumilia, wale mbuzi nikawatandika. Piga mbuzi, piga mbuzi, wakimbiza mpaka kila kisenta. Watu wote kama majamaa wananiangalia hivi. Wanaangalia. Sasa baada ya kuwatandika wale mbuzi wakaenda, kuna bibi mmoja jirani pale akaja mbio. Jafari, kwa sababu cha Jafari, Jafari njoo. Akaja pale. Kaambia hatutaki msiba hapa. Mwambie mwenyeji wako, mgeni wako, hatutaki msiba hapa. Alikuwa anakunywa chai saa 4 nikachomoka ndani kama bibi mgeni aliyeko hapa ni mimi, unasema mimi? Nasema ndio. Kwa nini napiga mbuzi wa watu? Wanakula mahindi. Akasema ina maana wewe ni mgeni, una uchungu na mahindi kuliko mwenye mahindi. Kwani mwenye mahindi mbuzi hawaoni? Hapa hatutaki msiba. Akaondoka. Sasa mimi sikumuelewa, akamwambia Jafari, hebu niambie, sijamuelewa. Akasema sikiliza, huyu mwenye mbuzi ndiye mkuu wa waganga hapa, ni mchawi anatisha. Kwa mbuzi wake wanafanya uharibifu, hakuna mtu akuwagusa. Kwa sababu akiwagusa, mtu akiwagusa kesho kaondoka. Alipokuambia hataki msiba, ikiwa na maana umepiga mbuzi, huenda kesho ukaamka na siku. Nikasema sasa hii biashara nilikuwa naitaka mimi hii. Hii ndio nilikuwa naitaka. Siku ya pili wale mbuzi walipo, siku ya kwanza napiga kwenye karibu na center. Siku ya pili nikawapeleka mpaka center, nikawatoa nje ya center na fimbo, meme, bakora kwa kwenda mbele. Watu wote wananishangaa. Nikaenda kwenye crusade nikatangaza. Nikaambia huyu mwenye mbuzi jeuri aliyokuwa nayo, kama ni mtu wa serikali, kama ana nguvu nyingine, anafanya uharibifu wa mazao ya watu, kesho akiwakamata wa mbuzi atawafuata mahali nitakapowapeleka. Uhuni mwiko. Wale wote wanashangaa. Sasa wasijue jeuri yangu mimi na lindwa na nguvu za nani? Za Mungu. Mtani kama ndio inamchokoza lazima kieleweke. Kwa hiyo tunaposherehekea Christmas ni lazima sherekee kwa shangwe na kwa nguvu kabisa. Bwana Yesu na asifiwe. Tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu kila mahali. Unapotembea, unapolala, ukiamka usiku kulala, baba mwanao nimechoka, kwa kwenye kilimo, napanda mahindi, mwili umechoka, roho iko sawa. Baba naomba ulinzi. Rahisi tu. Amen. Malaika tatu wanachukua zamu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Yule bwana siku ya tatu wale mabwana wakamfuata yule Jafari, akasema Jafari, mgeni wako ameleta balaa hapa, amepiga mbuzi vilikuwa vimekaliwa. Akaja wakati anafunga vyombo kwenye mkutano, akaja mama wa Kimasai anaongea na Pastor Robert, kanisa la church liko pale. Pastor Robert, huyu mgeni wako angalia, aombe radhi, maana nani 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 nini, aombe radhi. Sasa ni kwa nini nasema niombe radhi? Jioni yake niliwaambia kama kuna mchawi hapa au kama kuna mzee wazee, basi ajue mimi na mzee wazee ambaye ana nywele nyeupe, ana ukanda wa dhahabu kifuani mwake, ana miguu kama shaba, macho yake ni mwali ya moto, na mimi na mzee naye. Soma kwenye Ufunuo sura ya kwanza ile. Yohana akamuona mtu mwenye nywele nyeupe, ana macho kama mwali ya moto, ana miguu kama shaba iliyosuguliwa, ana ukanda wa dhahabu kifuani. Huyu aitwa mwana wa Mungu au neno la Mungu. Yesu. Nikaambia wachawi wote ni mende, ni viroboto, ni kunguni, hamna maana, takataka nyingi. Wakasema sana tuita mende, yaani si ni takataka, tutamkomesha. Wale mabwana wakaa kikao usiku. Yule mama anakuja anamwambia aombe radhi, wazee wamecharuka, huyu kesha ibuki. Sasa mimi nikasikia akasema mwambie mwenyewe, wanabishana. Mama kuna nini kwani? Kaambia bwana, ile ngoma jana umechokoza moto. Umetukana watu wachawi mende. Akasema nimesema wachawi. Nimesema nimesema mtu, nimesema wachawi.
Kasema nimepiga jiwe gizani, anasema ya nimempata huyo. Bwana Yesu nasifiwe. Ni lazima tusherehekee Pasaka kwa nguvu na jeuri yote. Kwa Yesu alipokuja tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu kila mahali. Amen. Kwa sherekea Pasaka kwa nguvu na jeuri yote, ukijua nguvu za Mungu ziko juu yako. Akamwambia mwanangu, naomba uombe radhi hao wazee, maana unajua bara lao nalijua, wewe ni mgeni hapa. Akamwambia na Yesu, sema sikiliza. Huyu ni mwenyeji anajua Pastor Robert. Kuna mama mmoja alikuwa anahubiri pale. Anasema na Yesu anasema sema wachawi walimshusha mshipa. Mama huyu kapelekwa daa, ropo iko roho iko pua moja. Walimshusha mshipa, maziwa alitoka hapa akifika mpaka hapa. Yako hivi. Miguu kama hivi. Kasema leo kile kichuguu kile pale. Ni shahidi. Kwa tafadhali. Nikamwambia huyo alikuwa na Yesu wa Kichina, mimi naye mwenyewe hoji yuko ndani. Jioni nikasema sasa taarifa zenu nazo. Leo kuanzia leo natangaza rasmi vita Yesu vs wachawi wote wa ili eneo la Handeni kwa Msisi, kipenga kimepulizwa dakika 90 ziamua kuanzia leo. Nilikuwa na kusaidia siku 11, ndio niko siku ya tatu, bado siku 8 mbele. Unaweza ukapima mwenyewe picha. Lakini jeuri yote tunalindwa na nguvu za nani? Za Mungu kila mahali. Lazima tusherehekee Christmas kwa nguvu na jeuri yote. Amen. Tunatembea na nguvu za Mungu. Walishindwa, wakapambana wale wachawi. Sasa wasema huyu, wakaenda siku ya TV zao kunitafuta wakuniona. Wakasema huyu mtu tumpate, tumetafuta na mama yake hatulioni. Unajua ni mchawi akuroge, anachukua jina lako la mama yako, anajumlisha, anagawa mara 12, inayobakia ndio namba yako. Akipiga uchawi kama Yesu unaingia mtu na mjomba wake. Sasa mimi kasema hiyo mwana issue ndogo. Aliyekuwa nipa taarifa mama Kimasa yule. Sasa wewe unajuaje? Mimi sikiliza, na mkamwana tuna miezi 3 tuko hapa, nimekuja kumguza kwa waganga. Maana anaitwa kwa msina pia ni shahidi. Anaenda kwa msitu pale kwenye kaseta kule, ukisha unaweza credit card. Unashuka kilima hivi, unapanda hivi, kuna vitu kibao vya waganga, yanaingia magari ya watu maelfu kila siku kwa waganga kule. Sema nimesikia usiku wanateta jambo kwamba ametafuta mama yako hamuoni, ili wajumulishe wakuroge. Kwa tafadhali makini na watu. Akaambia mwana habari njema hiyo. Nikamwambia taarifa nazo. Mmetafuta na mama yangu mlikosa, ngoja niwaandikie hapa kwa ubao shule ya zamani pale. Nikaandika jina kwa spelling mwenyewe nikaandika, nikalitamka, nikaelewa mkisema nimekosa spelling, nikaliandika vizuri. Jeuri ni nini? Mama yuko ndani ya Yesu. Wale wachawi nakwambia jioni yake tukamwona amekuja mtu ana ndevu inchi 12, ana mkoa mkubwa, nakwambia anakuja ameunganisha nguvu kuja kunimaliza. Na kuambia walichemka karibu siku ya tatu, nikupishia ushahidi mrefu, wanakuja wanakuta nyumba inaungua. Wale jamaa usiku wakasema alhamdulillah, kafiri kafa huyo, afadhali nyumba inaungua moto. Nilikuwa nimelala vile yote nateketea moto mkali, hatoki mtu. Wenyewe nakaa tu ambaye wakawa wanasikilizia asubuhi, wasikie viona kelele, nyumba inaungua moto. Maana alikuja kwenye ulimwengu wa giza ili kuishughulikia, nyumba inaungua moto. Wanasikilizia asubuhi kilio cha watu, mhubiri kama kwenye nyumba. Wanakuja asubuhi saa 2, mimi napiga mswaki, nyumba iko pale pale. Sema ebo, hii nyumba iko inaungua vipi? Wasijue mwamba yuko katikati yetu. Haleluya. Sherekea Christmas kwa shangwe na nguvu, maana Yesu yuko katikati yetu. Amen. Nguvu za Mungu zinatulinda, kwa ni furaha na shangwe kwa Christmas, kwa sababu tunatembea na ulinzi na nguvu za nani? Za Mungu. Amina. Walijaribu kila mbinu, wale mabwana walichemka. Karibu siku ya 9 sasa nimetoka kuhubiri, nimekaa pale, nimekaa na kunywa kachai katangawizi kama saa 1 hivi, na ule kauchoka kama kausingizi kanakuja fulani hivi. Sasa nikaa kwenye kibenchi ndani, nikaona benchi inaanza kuinuka polepole. Benchi inainuka, nikaanza kuona miguu imeanza kukaa hewani hivi. Wameanza kunibeba saa 2 jioni. Sasa nilikuwa nimekaa na mtumishi anaitwa Antoni, nilipojua tu nikasema kumekucha. Nishajua mchezo, nikatulia kimya, sikukemea. Sasa ndio kwa naye Antoni naye amekaa kwenye ile benchi, watu tunainuliwa, ndiye akastuka, Yesu, ile benchi ti. Nikamwambia Antoni, mharibu mchezo. Mharibu. Hebu kaa kule niachie ngoma. Hii ilikuwa ni bembea, nyoshe mgongo, imehubiri siku 9, wasingenitoa nje. Yesu anawaangalia. Maana katika Yesu akiwapiga dabo dabo, wale umenionea, sijajipanga, umeniibia. Na pia wajipanga wainuke nje, nikipiga wajue mwanaume yupo.
Nikatulia pale, waje tena wapi? Nimekaa. Tunaliona nguvu za Mungu. Amen. Kwa nini we shangwe kwa watu wote? Kwa sababu tuna matumaini ya uzima wa milele. Tuna matumaini ya kuingia kwenye uzima wa nini? Wa milele. Naomba tusome andiko langu la mwisho, Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Wathesalonike wa kwanza 4, Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18. Nisomee andiko hilo. Wathesalonike wa kwanza 4:13 hadi 18, nisomee.
Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 13 hadi wa 18. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Kwa nini?
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Amen. Tunatumaini kuingia kwenye uzima nini? Paulo anasema mtu asiwasumbue wala kuwavunja moyo wala asimie mtu moyo. Yesu akija tunaingia kwenye uzima nini? Wa milele. Kwa lazima tunaposherehekea Christmas hii tujue kwa nini tunasherehekea Christmas. Nimetoa sababu 9, ziko nyingi, lakini nimechagua 9 hizi kama kiwakilishi. Amen. Sasa ili tuendelee kuwa wana wa Mungu, ili tuendelee kuwa na hadhi ya kutoona Mungu, ili upendo wa Mungu uonekane kwetu kwa sawa sawa, ili ushindi dhidi ya nguvu za giza uendelee kuwepo, ili Roho Mtakatifu aendelee kuwa na sisi, ili tuweze kuwa na hadhi ya kifalme, ili tuendelee kumtumaini Kristo, ni lazima tusimamishe nguzo za kiroho. Ili haya yaendelee kuwa halisi, tayari yapo. Ili yaendelee kuwa halisi, ni lazima tusimamishe nguzo za nini? Za kiroho. Ni kwamba semina yetu kichwa cha ujumbe kinasema nguzo za nini? Za kiroho. Na katika hizi nguzo za kiroho tutaangalia nguzo 30. Kwenye hii wiki kila siku tutakuwa na nguzo sita sita. Tutaangalia nguzo 30. Ili haya yapo kwenye maisha ya watu waliookoka, ili aendelee kuwa halisi, ulinzi wa Mungu endelee kuonekana, wachawi watuogope, tuendelee kuwa wana wa Mungu, Roho Mtakatifu akae na sisi, tuendelee kuwa na makuhani wa kifalme, tuendelee kuwa nguvu za giza hazitusumbui. Ni lazima tusimamishe nguzo za kiroho. Amen. Tena hapa kuna mfano mzuri sana jengo hili. Hili jengo naliona, hayo matofali yaliyowekwa hayo yapo tu kuleta show fulani, lakini hayashikilii jengo hili. Yapo tu, hata ukiondoa. Yapo tu, hayana mpango wote wa kusema jengo ndio inaimarika. Hamna. Kilichoshika jengo mnakijua ni nini? Ni nini? Hizi nguzo hizi ndiyo mpango wenyewe. Hizo nguzo ukiziondoa hata moja, ukivunja jengo halipo hilo. Halipo. Hicho kitu ulichokalia hicho unaona kizuri, unasikia raha, uko comfortable, kina nguzo. Unazifahamu nguzo zenyewe ni nini? Hiyo miguu minne ndio nguzo hicho kiti. Ukivunja mguu mmoja hapo, lakini kibao bwana, hakina maana. Kwa hiyo nguzo lazima. Hakuna kitu kinasimama bila kuwa na nguzo. Hakuna kitu kinaweza kuwa halisi bila kuwa na nguzo. Na sisi mambo ambayo Yesu ametupa mambo mazuri kama haya, ili aendelee kuwa katikati ya maisha yetu, ni lazima tusimamishe nguzo za kiroho. Amen. Kwa hiyo kesho tutaanza na nguzo ya kwanza Ambayo ziko nguzo 30. Hapa nimekuwa utangulizi wa haya ili aendelee kuwa aishi kwenye maisha yetu. Tukimbize wachawi, tukimbize majini, tuende kwa wana wa Mungu, tuheshimiwe ulimwengu wa roho, tunyanyase nguvu za giza, tuendelee kuwa na mamlaka ya kifalme ili tuendelee kuwa na nguvu na jeuri dhidi ya ibilisi. Ni lazima tusimamishe hizi nguzo. Bwana Yesu na asifiwe. Ziko nguzo 30. Kesho tunaanza kuchambua moja baada ya nyingine na kuambia hakika hizi nguzo zikisimama kwenye maisha yako, na kila nguzo lazima isimame kwa 100%. Ndio hizi nguzo ukitengeneza jengo zote zina vipimo sawa hizi nguzo, na kila nguzo hapa ilipo imeshikilia kwa 100%. Ikilegea moja, jengo lina sheki hili au linashuka. Kwa na maisha ya kiroho, ili vijana, nimeona vijana mna moto na passion ya kusifu Mungu. Nimependa vijana mnapomsifu Mungu hapa, ili hiyo sifa iendelee kuwa na maana, iendelee kuwa na nguvu, iendelee kuwa halisi. Ni lazima tuhamishe hizi nguzo za kiroho katika maisha yetu. Naomba tusimame.